Mida usiku, movie inaanza. Kuna dada anakimbia kuokoa maisha yake, kisha anageuka nyuma, kuna mtu kanyoosha bastola, kisha akamshuti. He, mbona mapema sana? Anyway, hii ni kwa wale wanaopenda kupanda taxi na Uber peke yao, na wote kwa ujumla pia tuangalie, huenda tukajifunza na kuelewa kitu. Tunatolewa kwenye yale mauaji, tunaletwa upande wa pili. Kuna binti jina lake ni Chika. Akiwa maeneo haya usiku anasubiri taksi, ilipita ya kwanza ila haikumpakia. Baada ya muda ikapita taksi nyingine, akamwambia dereva anaelekea Ponke, kisha akapanda gari. Baada ya pale wakaondoka. Wakiwa njiani, tunamuona Chika ni kama kachoka sana. Kidogo kwenye redio wakawa wanatangaza taarifa habari. Taarifa habari ikawa inasema jioni ya leo wamepata mwili wa mtu pembezoni mwa mto. Hizi habari zikamshusha pumzi Chika, ni kama kuna kitu anakijua hivi. Dereva alibadilisha chaneli nyingine, pia ikawa inazungumzia mambo yale yale. Chika akamwambia dereva azime tu redio. Dereva akasema, ni taarifa habari, tunatakiwa kujua ni kipi kinaendelea kwenye mji wetu. Sio hivyo, wameishia kuongea tu na hakuna hatua yoyote wanaoifanya, ni kupoteza muda wa watu. Dereva akasema anabadilisha. Taarifa habari ikaendelea kusema watu wamekuwa wakipotea sana, hivyo wanawaomba watu wawe makini sana. Sasa wakiwa pale, dereva alipitisha gari kwenye bonde makusudi. Chika alipojaribu kumsema dereva, dereva akasema hakuliona hilo bonde, kisha akawa anasafisha maeneo ya dashboard huku akirekebisha kisanamu chake asione anaelekea wapi, gari kama barabara. Chika akamwambia angalia anapoenda. Dereva akasema, nilikuwa narekebisha tu hapa. Kisha akamwomba msamaha. Waliposogea mbele, dereva alisimamisha gari na kuanza kuweka kisanamu chake sawa. Chika alikasirika sana, ila hakuwa na cha kusema. Baada ya pale, dereva aliwasha gari wakaondoka. Chika alishika simu akaingia WhatsApp kwenye grupu. Sasa kuna kitu cha kunoti hapa. Tunaona DP za namba kwenye grupu zimeseviwa sura ya mtu mmoja. Kisha aliingia kwenye namba imeseviwa Chudi. Chudi kamtumia linki ya posti ya mdada anayeitwa Adaobi Michael mwenye umri wa miaka 27, amepotea wiki 2 zilizopita. Chika alipata hisia mbaya baada ya kuona ile posti. Chika akaanza kujisemea, kwa nini? Dereva akamshangaa Chika. Kisha Chika akampigia Chudi na kumwambia kuwa amepokea linki. Akawa analalamika ni kwa nini wameweka jina la Adaobi wazi. Chudi alisema hiyo itasaidia ili apatikane kiurahisi. Chudi akaendelea kumwambia kuwa amewasiliana na kamanda ambaye atamuunganisha kwa DPO. Chika akasema, yani ninavyojisikia sitorudi tena kwenye kile kituo cha polisi. Yani hawana msaada kabisa na hawafai kabisa. Chudi alimtia moyo kisha alikata simu. Tunaonyesha ilikuwaje baada ya Chika kwenda kituo cha polisi. Chika alikuwa akiwalaumu askari kwani kila wakati akienda pale wanamwambia andike maelezo, yani ni kama wanapotezea jambo lake. Sasa kutokana na maneno ya Chika na hao askari, kumbe yule dada kwenye ile posta ni dada yake na amepotea wiki 2 zilizopita. Basi aliwawashia moto sana askari. Huku kwa Chika muda wa sasa, Chika alikuwa na mawazo sana. Dereva alimuuliza kama kila kitu kipo sawa, unaonekana na huzuni sana. Chika akasema amekuwa na siku mbaya sana leo. Oh, pole. Ila huwa wanasema kushindwa kunaweza kuwa ngazi ya mafanikio. Chika akamtizama dereva. Kuna shida yoyote? Dereva aliuliza. Chika alisema hapana, akimaanisha kuwa hana shida yoyote. Basi wakawa wanapiga stori. Chika akaangalia simu tena. Dereva akasema kila wakati unaangalia simu yako na unapata huzuni, kuna mtu umempoteza? Chika kimya. Kisha Chika akapokea ujumbe kutoka kwa pasta akisema, uwe na imani mwanangu, Mungu ni mama kwa wasio na mama. Sasa hapa pia tunagundua kuwa Chika sio kampoteza dada yake tu, hata mama yake pia amefariki. Dereva akamwambia, najua huu muonekano wako niliwahi kupitia, ni muonekano wa kukata tamaa na wasiwasi. Chika akawa anamtizama tu dereva. Kisha dereva alikwepesha gari. Chika akauliza, we una shida gani? Unataka tufe au? Dereva akasema, lilikuwa ni bonde jingine nimekwepa, ila hata hivyo angalau sasa hivi mwili wako unafanya kazi, kwani ulikuwa umekaa umezubaa sana. Kisha dereva alimuuliza Chika amwambie amepoteza nini. Chika akasema ni dada yake. Dereva akampa pole akihisi kwamba dada yake amefariki. Chika akamwambia hajafa bali amepotea. Ah, hivyo kuna tumaini eh? Chika akasema haijalishi nimemtafuta kwa bidii kiasi gani, mpaka sasa sijampata. Mwisho Chika akamwambia dereva kuwa anajihisi vibaya kwani amempoteza na mama yake pia. Dereva akasema kosa kubwa zaidi kwa mtu yeyote ni kumpoteza mama. Kisha dereva akaanza kuimba. Mwamba anaonekana naye amewahi kumpoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yake. Alipomaliza kuimba alimuuliza Chika, ni lini mdogo wako ametekwa? Chika akasema, mbona mimi sijakwambia kuwa ametekwa? Oh, nilikuwa na kisia tu kama wanavyosema kwenye taarifa ya habari. Dereva akaanza kujingatangata.
Safari ikaendelea. Chika alitizama kwenye kioo akaona maandishi ya plate number, akakumbuka kitu. Alichukua simu yake na kuangalia chati zake za mwisho na dada yake. Chika aligundua yale maandishi yanafanana na yale ambayo dada yake amemtumia. Hapo ndipo Chika akajua hayupo salama. Chika ilibidi ajikaze na kumwambia dereva kuwa plate number yako ipo kimikakati sana, imekaa kitofauti. Dereva akala wa mbuzi, hakumjibu. Sasa unajua kwa nini Chika amesema kwamba plate number ya mshikaji ni ya kitofauti? Ina sentensi ambazo zimechanganyikana na namba na herufi. Inasomeka hivi: I 1 2 4 Q. Sasa ukisoma kwa haraka ndio utapata hiyo sentensi. Nakupa muda uisome. Okay, tuendelee. Chika alianza kumhoji dereva maswali ya kumchunguza. Cha ajabu, dereva alimjibu kwa kifupi sana, na kwa bahati mbaya zaidi wakawa wamefika kwenye kituo ambacho Chika anatakiwa ashuke. Chika akaanza kujingatangata. Dereva akamwambia nauli ni 3,000. Chika akasema anataka aendelee kwenda zaidi kwani amepata meseji ya dharura. Dereva akasema kwa leo mimi tayari nimemaliza kazi. Chika akasema mpeleke kisha atamuongezea pesa mara mbili, yani itakuwa 6,000. Dereva aliangalia muda kisha ikabidi ampeleke. Wakiwa njiani, Chika alitamani kumuongelesha mwamba, basi akaanza kujingatangata. Mwisho ilibidi amuongeleshe. Sasa Chika akaanza kuongea juu ya mabinti waliopotea hapo mjini. Dereva akamuuliza, kwa nini unaongelea hizo habari? Aliyakuwa ukutaka kusikiliza wakati taarifa ya habari inatangaza. Chika akasema anaongelea kwa sababu dada yake pia amepotea na huenda akawa ni mmoja waliotangazwa kwenye habari. Hivyo unahisi atakuwa ni mmoja wao? Dereva aliuliza. Chika akasema hakuna anayejua hilo. Sasa dereva akawa anamtizama Chika kwenye kioo. Chika akamuuliza, mbona unaniangalia? Dereva alimjibu akasema, nakuangalia kwa sababu wewe ni mrembo. Nini? Ah, kwani nimekosea kusema hivyo? Kisha dereva alimuuliza Chika kama amepaka lipstick nyekundu. Chika akasema hapana, ye kapaka lip balm. Dereva akawa anasema mama yake alikuwa akisema mwanamke akivaa nguo nzuri anakuwa hajakamilika hadi apake lipstick nyekundu kwenye mdomo wake. Chika akasema hapo hapo kuhusu lipstick nyekundu, dada yangu alikuwa akipenda sana kutumia. Empozi kwanza. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini hii lipstick inaongelewa. Tunatakiwa kujua kwamba baadhi ya vitu vinavyoongelewa kwenye filamu vinaweza kuwa ni sababu ya tukio fulani. Yanamaanisha kwamba kila kitu kina sababu kwenye filamu, hakiwekwi tu. Vipi kama nikikwambia kuwa lipstick nyekundu ndio sababu ya dada yake na Chika kupotea? Najua unatamani uniulize swali. Sasa nisikilize kwa umakini ili tuwe sawa. Baada ya Chika kusema vile, aliendelea kumsifia dada yake. Dereva alimuomba aone picha dada yake kama anayo. Chika alimuonyesha dereva. Huyu mwamba alipoona tu akastuka na alibadilika usoni mwake. Sijui tunaelewana? Turudi wiki kadhaa nyuma, tunamuona Ada, yani dada yake na Chika, alisimamisha taksi na dereva alikuwa ni yule yule mwamba. Baada ya pale alipanda na wakaondoka. Hivyo huyu dereva ndio atakuwa amemteka dada yake na Chika eh? Dereva nyuso zake zilibadilika kabisa. Chika akawa anasema, yani nikimkamata aliyemteka dada yangu, nitahakikisha atajuta kutoka kwenye tumbo la mama yake. Chapu dereva akachukua simu ya Chika. Chika akawa anashangaa, akawa anamuuliza, ni kwa nini umechukua simu yangu? Hem, simamisha gari sasa hivi. Dereva akamtizama Chika vibaya, hadi Chika alijistukia. Kisha Chika akachukua mkanda wa mkoba wake na akamkaba dereva, huku akimuuliza, yupo wapi dadangu? Walikabana sana nusu wapate ajali. Wakiwa kwenye mapalangano, dereva alitoa bastola na akamfuata Chika kule nyuma. Kisha ilibidi ashuke na kumfuata kule nyuma. Ilisikika pa risasi. Baada ya pale kimya kikatawala. Alafu dereva akafungua mlango na kutoka. He, Chika kauawa eh? Dereva alitoka na kukaa chini pale. Mlango upande wa pili ukafunguliwa. Kumbe Chika yupo sawa. Ile risasi ilimpata dereva. Chika alitoka pale nje na kumnyoshia bastola mwamba. Chika alianza kumuuliza dereva juu ya dada yake. Akawa anataka kujua wapi yupo na yupo salama au la. Jamaa akamwambia, ukinishuti tu hautamuona tena dada yako. Yuko wapi dada yangu? Dereva akacheka sana, kisha akamsogelea Chika. Chika akapiga risasi, kiza kikatawala. Sasa ngoja tuone kwa Ada ilikuwaje baada ya kupanda gari ile siku. Wakiwa njiani, Ada alipokea simu kutoka kwa Chika na kumwambia yupo njiani kurudi nyumbani. Ada aliuliza kuhusu hali ya mama yao. Chika akamwambia hivyo hivyo mama anaendelea lakini atakuwa sawa. Ada akamsisitiza Chika ampe mama chakula. Baada ya pale alikata simu. Ada akiwa kwenye gari alijaribu kumwongelesha dereva ila hakumjibu. Ada ikabidi afanye mambo yake tu. Na hapa ndipo Ada aliona ile namba kwenye kioo cha gari, yani plate number, na alijaribu kuisoma. Baada ya muda walisogea mbele kidogo, Ada kuangalia pembeni hivi akagundua amevukishwa kituo. Ikabidi amwambie dereva. Dereva kimya. Ada akiwa anamuelekeza dereva, dereva alimnyoshia bastola. Hapa ndipo Ada akajua yupo matatizoni. Na dereva hakuongea kitu hadi alipofika alipokuwa anampeleka Ada. Walipofika wakasimama, Ada alitaka kufungua mlango kuondoka, ila jamaa likamzuia. Ada alilia sana, ikabidi atoe pesa na kumkabidhi mshikaji ili atoke. Unadhani unaenda wapi? Dereva aliuliza. Ada akasema, lakini nishakupa pesa. Dereva alicheka sana, kisha akamwambia atoe kila kitu kilicho kwenye mkoba.
Si mnakumbuka niliwaambia masuala ya lipstick nyekundu? Sasa ukimtizama Ada kwa ukaribu, amepaka lipstick nyekundu, ila kutokana na rangi ya hii movie haijaonekana kama nyekundu. Upande wa pili huku nyumbani, Chika alikuwa akimwandaa mama yake alale. Baada ya pale alishika simu na kumpigia Ada. Simu ilikuwa inaita upande wa pili, dereva akaichukua na kuitupa nje. Huku Chika kapiga sana simu haipokelewi. Huku kwa Ada, baada ya kumaliza kutoa kila kitu kwenye pochi yake, dereva alimwambia atoke nje ya gari. Ada alitoka. Baada ya pale dereva akaondoka. Hapa kidogo ilikuwa afadhali ya Ada, maana angemkuta mambo mengi sana. Ada alisogea mbele na kuchukua simu yake. Simu tayari ilikuwa imepasuka. Basi alilia sana pale, maana hakuna msaada wowote. Sasa akiwa pale chini aliona kuna gari inakuja, akaanza kuomba msaada. Cha ajabu sasa, gari ilikuja na kumgonga. Alikuwa ni yule dereva. Jamaa alitoka kwenye gari na kubeba mwili wa Ada. Baadaye Ada alistuka na kujikuta yupo kwenye buti ya gari. Bahati nzuri alikuwa na simu ndogo kwenye mfuko wa suruali. Alijaribu sana kupiga kelele ila hazikusaidia kabisa. Huku nyumbani mama anamuulizia Ada. Wakati huo Chika alipiga simu kwenye namba ya Ada ya kwenye simu ndogo. Ada alipokea na kumwambia kila kitu dada yake kuhusu yeye kutekwa. Chika alijaribu kupiga simu polisi na sehemu baadhi zinazohusika na magari, ila walikuwa wapo taratibu sana. Huku kwa Ada akiwa pale ndani akakumbuka plate namba ya gari. Chapo ikabidi aandike text na kumtumia Chika. Upande wa pili kwa dereva, mwamba kaukunja sana, yani mshikaji ana sura ngumu kinoma. Huku kwa Chika alimuuliza Ada ni aina gani ya gari ambayo imemteka. Ada alitaja jina ya gari. Chika aliingia mtandaoni na kutafuta vitu kuhusu ile gari. Kisha akamwambia Ada atafute kuna kuaga na kitasa fulani ndani ya buti ya hizo gari, kitamsaidia afungue na kutoka nje. Wakati huo mama yao alikuwa anashindwa kupumua. Baada ya muda mama alikata moto. Chika alisimama na kumsogelea mama yake, akawa analia sana huku akimfumba macho. Huyu mama alikuwa anaumwa sana. Isitoshe anavyosikia maongezi ya Chika na Ada ndio pia amemfanya akazidiwa zaidi. Huku kwa Ada, Ada anamwambia Chika akate simu maana anamsikia dereva anakuja upande wa buti. Kidogo jamaa akafungua pale, likaanza kumkwida mingumi binti wa watu. Da, maskini. Wakati huo Chika akawa anasikia kinachoendelea. Mida ya baadaye kulikuwa na askari wanafanya doria. Kidogo gari la huyu mwamba ndio lilikuwa linakuja maeneo haya. Alisimamishwa pale. Bahati mbaya sana hawa jamaa ni marafiki, yani huyu askari na huyu mshikaji. Dereva akampa kile kinywaji ambacho kimechanganywa na karanga. Yule askari hakumfanyia search yoyote ile na akapewa na pesa. Kisha dereva yule akaondoka. Mida baadaye kabisa Ada alistuka na akampigia dada yake. Akamwambia alipigwa sana yule dereva. Chika akampa pole kisha akamsisitiza atafute kitasa kilichokuwa pale chini. Sasa kwenye harakati za hapa na pale kwenye buti, Ada aliona kile kitasa na ikabidi akifungue. Dereva alisikia hivyo taratibu akapunguza mwendo na akapaki gari. Huko nyuma Ada alitoka kwenye gari na akajaribu kukimbia, ila dereva alitoka pale na kushuti. Na hapa ndio pale mwanzo kabisa filamu inaanza. Sasa bahati nzuri dereva alipiga risasi pembeni, kisha akamchukua Ada na kumpakiza tena kwenye buti, wakakiacha kile kisimu pale chini na wakaondoka. Toka hiyo siku Chika kumpata dada yake tena mtandaoni, na ni wiki 2 zimepita. Tunarudishwa kwenye muda wa sasa. Baada ya ile risasi, dereva alimwahi Chika na akamzaba mabanzi. Akamwambia apande kwenye gari na aendeshe. Baadaye walipokuwa kwenye gari, mbele yao maaskari. Jamaa alificha bastola na akamwambia Chika asiongee kitu. Walipofika pale, askari walitaka kukagua, dereva akajitambulisha. Ni yule askari ambaye ni rafiki yake. Yule askari akaanza kushangaa nini kinachoendelea. Dereva akamtambulisha Chika ni kama dada yake. Baada ya pale askari akataka kuwakagua. Jamaa akasema wanamuomba waondoke maana wanawahi hospitalini. Askari akalazimisha sana asachi, maana inasemekana kuwa sasa hivi utekaji umekuwa kwa kasi sana, hivyo wanataka wakague ile gari wajilizishe. Kisha huyu askari akamuita mwenzie. Sasa dereva akaona hii mambo mbona inakuwa mengi, akamchapa piu piu jamaa. Alivyokuja yule mwingine naye wakamchapa piu piu, wote wakapoteza maisha pale pale. Chika ndio hakuamini kinachoendelea. Baadaye akiwa njiani, gari liliharibika. Dereva ikabidi aende kuangalia. Akiwa pale ili anachungulia hivi, Chika hayupo. Upande wa pili tunamuona Chika mbioni anakimbia kuokoa maisha yake. Alipofika hapa akatafuta gongo la kujilinda. Kidogo jamaa likatokea pale. Walianza kuparangana. Chika alizidiwa nguvu, mwisho jamaa lilimpiga bastola mguu. Kisha mshikaji akamzimisha. Baada ya pale akambeba ili waondoke. Sasa najua wote mnatamani kuniuliza kwamba nini kinachofanya udereva anawateka wa mabinti eh? Okay, twendeni kwenye pointi husika. Kwa nini jamaa alimteka Ada na inasemekana kuwa kuna mabinti 30 hawaonekani mtaani? Hivyo taratibu kabisa, twende nikakufafanulie. Mida baadaye kabisa, Chika aliamka na kujikuta amefungwa kwenye kiti. Kuangalia mbele alimuona Ada kakaa kama msukule huku amepakwa lipstiki nyekundu. Chika alijitahidi kumuita, kidogo aliingia ule mwamba. Akamwambia ni vyema ungeacha tu kumuita, kisha akaondoka. Sasa hiki chumba mazingira yake yalivyokaa ni kama kuna ushirikina fulani unaendelea hapa ndani. Chika alimuuliza mshikaji, umemfanya nini dada yangu? Jamaa hakumjibu, kisha akamshika Ada na kusema kila kitu kinaenda kuisha muda sio mrefu.
Mwamba akasema amempoza Ada kwa muda, yani alimfanya paralyze. Kisha jamaa likacheka kinoma. Sasa huyu jamaa ni kama ana matatizo ya akili, na hii ni baada ya kitu fulani kutokea. Twende nikakwambia ni kitu gani. Baada ya pale mwamba alianza kumpa story Chika. Inasemekana kuwa mama wa huyu mwamba alifariki na kuacha kwenye dunia yenye watu wenye roho mbaya, yani huko mtaani. Na mama yake alipenda sana kutumia lipstick ya rangi nyekundu. Kabla hajafariki aliwahi kumwambia kuwa mwanamke hawezi kukamilika bila kupaka lipstick nyekundu kwenye mdomo wake. Kisha jamaa akasema mama yake alikuwa ni mtu mzuri sana, hivyo kwa nini asimpe nafasi nyingine tena, nafasi nyingine ya kusikia sauti yake? Hivyo unajaribu kuniambia kuwa unataka umrudishe mama yako kwenye uhai, yani umtoe kwenye kifo? Jamaa kumjibu Chika kwa wakati. Kisha mshikaji akasema Halima Tango, yani mama yake na mwamba, alizaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 8. Kitu ninachotaka kufanya nililazimika kuita roho za wanawake 30 kwa kubadilishana na roho ya mama yangu. Hapa sasa ndo tunajua sababu ya mshikaji kuwateka wanawake 30. Na Ada ndiyo mtu pekee ambaye ameendana zaidi na nafsi ya mama yake na huyu mwamba, kwa sababu vitu vingi ambavyo mama yake na huyu mshikaji alikuwa akivifanya au akivipenda ndivyo Ada pia alikuwa akivipenda. Watekaji wana sababu za ajabu. Baada ya pale mwamba alisimama na kwenda kumaliza matambiko yake. Basi Chika alijitahidi sana, mwisho akatoka kwenye kile kiti na kuchukua bastola akamnyoshea mwamba. Kwa bahati mbaya jamaa alitoa bastola mikononi mwa Chika na akaanza kumkaba. Chika alijitahidi sana, waliparangana mpaka chini. Kisha Chika alibahatika kuipata ile bastola na akampyupyu kwenye kichwa. Mwamba ndio ikawa mwisho wake hivyo. Basi baada ya jamaa kupoteza maisha, upande wa pili kwa Ada pia ile dawa ikawa imemuisha mwilini. Kisha akapata fahamu kidogo. Chika alimsogelea na akamuita dada yake. Ukisikia watu wanateka, watu wanafanya sijui nini, kila mtu huwa na sababu zake. Sasa sababu za huyu dereva wetu hapa leo, huyu jamaa ni kama ana kichaa. Yaani toka mzazi wake amefariki, yeye anaamini ana uwezo wa kumrudisha mama yake duniani tena. Baada ya siku kadhaa, Chika na Ada walienda kwenye kaburi la mama yao. Ada alikuwa akilia tu, kwani hakuwepo wakati mama yake anazikwa. Hii movie inaishia hapa. Tusiondoke, maana niliwaahidi kwamba nitasoma komenti 4 ambazo zimeshinda kwenye movie iliyopita. Tuanze na comment namba 1. Comment ya kwanza inaenda kwa Lee. Lee anasema, bila wewe walai mimi huwa siangalii movie yoyote ile. Bana, we ni mkali na movie unazotafsiria ni za moto. Oh, asante sana Lee. Na movie zetu zitaendelea na moto ule ule, hatutochoka. Comment ya pili inaenda kwa Jordan, nadhani anajiita hivyo. Anasema, yani na subscribe haraka kwa ajili ya movie ijayo, umetisha. Oya kaka, asante sana kwa kusubscribe pia, karibu sana ise. Jamani, tusubscribe kama ndugu yetu, au sio? Comment ya tatu inaenda kwa Primus Everest. Anasema, ukiona ninavyokuja kutizama kama kuna filamu mpya, kama nimebandika maharage huku filamu recap. Karibu sana Primus, asante pia kwa kutufuatilia. Comment ya nne ambayo ndio ya mwisho inaenda kwa Mwana City. Anasema, yani nimefurahi sana kwani mmejua kunifurahisha. Asante sana Mwana City, sisi pia tumefurahi kuona unatizama filamu zetu. Okay, hiyo ilikuwa ni comment ya mwisho. So ndugu zangu, kama comment yako haijasomwa haimaanishi kuwa sio nzuri. Comment zenu zote ni nzuri, zinaonyesha jinsi gani mnapenda kazi zetu. Hivyo niwaambie kuwa nitaendelea kuleta kazi kwa wingi na nzuri pia. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Ila tusubscribe kabla hujaondoka. Bye.